Naam, karibu katika MishPlus TV. Leo Simba wameingia uwanjani katika dimba la Mkapa katika mchezo wa marudiano ama second leg wa ligi ya mabingwa Afrika kati yao na Kaizer Chiefs kutoka South Africa. Mchezo wa kwanza ama first leg ulipigwa South Africa katika dimba la FNB First National Bank Stadium jijini Johannesburg, South Africa, ambapo Simba waliambulia kichapo cha bao 4-0. Hivyo Simba leo walikuwa na kibarua kizito sana cha kurudisha kichapo kile ama zaidi ili waweze kufuzu kuelekea nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kipenga kilipulizwa dakika ya kwanza ambapo Simba walionekana kuanza kwa kasi na kuwa wanajua kibarua walichonacho cha magoli 4. Mchezo ulikuwa wavuta nikuvute na dakika ya 24 ya mchezo Chama anamwekea John Bocco pasi safi na Bocco kuiandikia Simba goli la kwanza na kuwanyanyua mashabiki na wachezaji wa Simba kuanza kuzisaka goli tatu zilizobaki. Mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika, Simba Sports Club 1, Kaizer Chiefs Amakhosi hawajapata kitu. Simba wakienda mapumziko wakiwa bado na uchu wa kuzifumania nyavu za Kaizer Chiefs, lakini pia Simba wamecheza na kutengeneza nafasi nyingi katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kilianza Simba akiingia uwanjani akijua sasa ni kufa na kupona, na mchezo kwa kweli ulikuwa mkali sana, na Simba akilisakama goli la Kaizer Chiefs akiwaambia wana Amakhosi kuwa leo hamtoki salama katika dimba la Mkapa. Na dakika ya 59 tena John Bocco anawaamsha mashabiki na kuwaambia wana Simba safari ni ndefu, lakini pia tunasogea taratibu. Anaiandikia Simba goli la pili na mpaka dakika ya 59 Simba 2 Kaizer Chiefs Amakhosi hawajapata kitu. Baada ya goli la pili Simba walionekana kulisakama sana goli la Kaizer Chiefs wakihitaji magoli mawili tu, na Kaizer Chiefs walionekana kukubaliana na hili. Dakika ya 86 Clatous Chama anawapa matumaini wana Simba kwa kuiandikia Simba bao la tatu, na Simba kuanza kulisakama goli la Kaizer Chiefs kweli kweli kutafuta goli moja lililobaki, lakini mpaka mpira unamalizika Simba 3 Kaizer Chiefs hawajapata kitu, hivyo kuwafanya Kaizer Chiefs kufuzu kuelekea nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa aggregate ama jumla ya magoli 4-3, ikiwa timu zote zikiweka clean sheet ya kutokufungwa nyumbani. Ili kuendelea kupata habari kama hizi, usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kuwasha alama ya kengele ili tukujulishe kwa habari zenye viwango na zenye uhakika. MishPlus TV, burudani wakati wote.